Jina naitwa Samuel Sane. Mimi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Nilianza uimbaji wangu mwaka wa 2003 up to saa hii naendelea bado na uimbaji, ingawaje niko kwenye kazi ya community. I'm a community volunteer leader in Kajiado West, na panapo uwezekano na nikipewa support na watu wangu wa Kajiado West, nitakuwa na simama Kajiado West Member of Parliament, na ni muhimu sana kwa sababu najua itakuja kusaidia watu wangu na pia sio watu wangu pekee, mpaka Kenya nzima, kwa sababu nina maono makubwa kwa watu wangu. I love my people so much, I love Kenya so much. Na mimi niliambia Mungu jambo moja, ingawa nitasafiri kwenda nchi za mbali, wacha nisikue kwenda kuhudumia watu wa nje, wacha nihudumie Kenya nzima, kwa sababu hapo ndio Mungu uliniweka niweze kuhudumia Wakenya. Kuna jambo ambalo lilitokea mwaka wa 2008. Nakumbuka pale Nairobi River Road, nikaenda kama kawaida venye tu unaenda lunch, nilikuwa naenda kupeleka my music CDs and DVDs. Nilikuwa napeleka kwenye soko zetu pale River Road na Kamukunji, pale kunaitwa Gikomba, sehemu nyingi sana. Lakini kwa huu mwaka haukuwa mwaka mzuri kwangu. Nakumbuka nilifanya wimbo ambao ulikuwa hit song kwa lugha ya mama yangu ya Kikikuyu, na huu wimbo ukahit. Sijui kuliendaje, lakini nashukuru Mungu aliniokoa kutokana na ugonjwa ulionipata huu mwaka wa 2008. Nakumbuka nilienda lunch kama kawaida pale River Road, nikaagiza minji na chapo, nilikuwa nazipenda sana, but hiyo siku haikuwa ya furaha kwangu kwa sababu chakula kilifika hapa kikakwama. Kusema ukweli, mimi sijai experience shida kama hiyo. Nikajipata hali mbaya sana, chakula na meza vijiko vinne, chakula kikakataa kwenda. Nikaambia waitress nipatie funguo ya washrooms, nikaenda nikatapika tena, nikawa relieved. Kurudi pale kwa meza nikajipata tena ile shida imerudi. Nifanyeje watu wangu? Nikakimbia kwenye nearest clinic pale Nairobi, nikapata daktari akaniambia, "We Samuel, uko na stress, enda utulie, uache stress, ama pengine uko na ulcers." Kwa hivyo yeye alifanya try and error treatment. Nikaenda nyumbani nikameza zile dawa, na unajua sasa ukiwa desperate lazima utafanya venye daktari amesema. Nikameza dawa, nikameza dawa, wapi, lakini hakuna chochote kilichoingia kwenye tumbo. Nikifika kiwango fulani nimemeza natapika. Sikujua kunaendeleaje, ingawa sasa nilifika niende hospitali kuu, nikaenda St Mary's, wakafanya endoscopy, wakaangalia cancer, wakaangalia growth, wakaangalia ulcers, hawakuona chochote. Tukiendelea, daktari mmoja pia aliniambia huko uko na stress, akanipatia kadawa kalikuwa kanafanya nilale, na nilikuwa ninalala, nikilala jioni, asubuhi yake naamka saa 5. So ikabidi sasa maisha yamebadilika, hata ile kazi yangu ikapungua, nikaanza kudhoofika, nika lose weight kwa sababu hata maji ilikuwa tatizo. But nashukuru nikifanyiwa ile endoscopy pale St Mary's, endoscopy ilikuwa inaenda inafungua ile valve inaitwa cardia sphincter na lugha nyingine inaitwa lower esophageal sphincter. Hapo ndipo nilikuja kujua nina tatizo. Nikasuffer, nikavumilia. After tena 2 weeks, saa hiyo ninaishi kwa maji ama juice ama chai ama uji, na sio ya kwamba nitameza. Itafika hapa nisikie imeingia kwa tumbo, kuna mahali itafika nitapike. Kwa hivyo kumeza kwangu kulikuwa tatizo, sikujua kunaendeleaje. Nikarudi tena after 2 weeks hospitali, nikaambia daktari no improvement. Daktari akarudia kufanya endoscopy nyingine. Ingawaje haina furaha ukifanyiwa endoscopy, hiyo kitu ni mbaya. Na kwanza sikuwa nalazwa, ile wanaita kwa Kiingereza sedated. I was not sedated. Ilifika mahali watu wangu, nikafika mwisho. Baada ya kitu miezi 6 Kwa sababu marudio ni endoscopy, marudio endoscopy. After 6 months nikaenda Kenyatta National Hospital. Baada ya kutumia zile dawa kwa muda mrefu nilipewa na daktari St. Mary's. Kenyatta wakaniambia, "Samuel, tutakupatia dawa." Pia nikapewa dawa tena, dawa za ulcers. Nikarudi hospitali mara kadhaa, bado narudiwa ile endoscopy. Ile pesa yote nilikuwa nimesave, almost I can say nilikuwa na almost half a million. Juu nashukuru Mungu wakati ule my song was doing very well. That song ilikuwa inaitwa Gamera. It was doing very well. Na jambo la kushangaza, daktari alifika mwisho na akaniambia, "We Samuel, rudi kwa watu wenu, ndio wanajua shida yako." Hamna neno, nikavumilia, nikavumilia, sina la kufanya. Sasa ikabidi nikisikia tu nimekwama, juu zile dawa zilikuwa zinanisaidia, not si dawa, sorry, ile endoscopy ilikuwa inanisaidia kufungua pale ile sehemu ya cardiac sphincter, ile valve. Nikarudi tena Kenyatta. Wakati huu nikaambia nurse mwenye nilimpata, nataka a different doctor pale Kenyatta General Hospital. Unajua ile general department, si ile ya pale mnaita Doctors Plaza. Nilienda Kenyatta General. Nurse akaniambia, "Wacha nikutafutie daktari anaitwa Dr. Muhinga, atakusaidia na pengine hii shida yako itajulikana." Daktari wote walishindwa, lakini sasa imefika mwisho, hakuna mtu anajua na ugonjwa wangu ni upi. My people, let me tell you, always trust in God. Call on God. Nilikumwambia Mungu, sasa nifungulie njia, nimefika mwisho, nimedhoofika. Kuna wakati chakula hata si chakula, uji uji, anything uji ndio nilikuwa nakula. Nyama nilikuwa ninaionea kwa butchery ama ikipikwa, lakini nasikia tu harufu, nilikuwa tu nachemshiwa nyama na kunywa supu yake. So everything was liquid diet, na ni bahati nasibu kumeza. Nikamwona Dr. Muhinga, hapa ndio aliniambia, "Samuel, venye nafikiria uko na achalasia cardia." Nikamuuliza ni nini hicho ama ni nini hiyo? Akanambia achalasia cardia ni ugonjwa wa unaitwa motility disorder disease, yaani nerve cells za cardiac sphincter zinakufa, zinakosa kufungulia chakula kuingia kwenye tumbo. Hiyo ndio inaitwa achalasia cardia. Nikamuuliza daktari, basi nipe dawa kama niko na achalasia. Daktari alinijibu hivi, "Samuel, hata nikuandikie lori mzima ya dawa huwezi pona." Nikamuuliza daktari, nifanyeje? Daktari akaniambia, "Samuel, you need a surgery inaitwa Heller's cardiomyotomy." Okay. Sasa I'm very desperate. Anything daktari anasema nitafanya, bora tu niko na hope nitapona. Imagine mwanaume mzima kama mimi from 70 kgs ninashuka all the way to 55. Nikasema ni sawa, sina la ziada. Akaniambia enda tayarisha 300,000 ukuje tufanye surgery, lakini kabla ya hii we need to confirm. Nikamuuliza tuta confirm aje daktari, na venye nimefanyiwa endoscopy mingi? Akaniambia yes, you have to repeat. Mimi sijapata hiyo result, sijaridhika. Nikasema sawa. Na juu endoscopy kwangu ilikuwa furaha kwa sababu ninapofanyiwa endoscopy chakula kitateremka hiyo siku. Nikafanyiwa, akaniambia pia lazima uongeze na barium swallow test. Hii unafanyiwa x-ray ukimeza. Nikamwambia sijakataa daktari, niko tayari. Nikaenda pale kunaitwa Afya Center, nikafanyiwa barium swallow na nikawa sawa, nikamaliziwa. Ndio nikaja bado kwa ofisi yake akaniambia, "Samuel, nimeconfirm uko na achalasia. What do I do now?" Sina pesa 300,000. Nikafika mwisho, nikaambia watu wangu, my father by then was alive, lakini kuwa najiuliza maswali, lakini uzuri daktari ameconfirm achalasia cardia sio cancerous, kwa sababu nakumbuka babangu alikuwa na ugonjwa wa colon cancer, na nikamuuliza doctor, Because my father was suffering from colon cancer, can it be related na achalasia? Akaniambia ziko tofauti sana. Achalasia ni loss of nerve cells, lakini colon cancer ni cancer cells ambazo zina invade colon. Ikabidi sasa nijitayarishe, lakini nikakwama. But kwa wema wa Mungu na fadhili zake nashukuru, nikarudi St. Mary's. Nikaenda na ile ripoti ya Dr. Muhinga na zingine zote nilifanyiwa ile ya barium swallow. Nikaenda kwa general surgeon nikamuonyesha, akaniambia, "Samuel, we are sorry we did not see the achalasia cardia." Nikamuuliza, mbona hamkufanya huu utafiti? Akaniambia, "Samuel, achalasia cardia is not common. Tena haionekani kwa macho ya kawaida." Nikamuuliza, what do we do? Akaniambia tutafanya surgery inaitwa Heller's myotomy, venye tu Dr. Muhinga alisema. Nikamuuliza ni pesa ngapi? Daktari akaniambia, "Samuel, don't worry, we are going to charge you 20,000." And by then nakumbuka ilikuwa a mission hospital. Nikapangiwa siku, nikabook, nikafanyiwa, ambayo nilifanyiwa mwaka wa 2009 na ikawa a relief to me. Kutoka hapo ndio nikupatie story yangu ya safari ya India na venye watu wanakuwa exploited, ndio nikaweza kufanyiwa ile surgery na ikakuwa sawa nikaishi nayo after surgery 14 years. 2022 mwisho mwisho nikafeel ni kama hii maisha imekuwa ngumu because hata ile surgery nilifanyiwa it was like 60% successful. Kwa hivyo singekula nyama ngumu kwa sababu hiyo nyama ngumu ingeenda kukwama hapa. Ilibidi sasa nizoee maisha mapya, nyama inafanyiwa minced. Chakula chochote ningekula kilikuwa kinafanyiwa something ujiuji, kwa sababu ilikuwa inafika hapa inafunga. Na ndiposa nikakuja kujua ya kwamba my esophagus imepanuka. So ile peristalsis ile ya kuteremsha chakula ni kama ilipotea kabisa, ikabaki tu hapa juu. It's a very bad disease. Wacha niwaambie ukweli, hata adui yangu mimi siwezi taka apate achalasia. It's a bad disease. Wale ambao wanajua about achalasia, kuna madam moja nilishughulika akaenda akatibiwa India, anaitwa Magdalene. Anajua yeye aliishi nayo 20 years and today she's very fine. Wacha niwapatie siri moja kuhusu achalasia. Heller's myotomy is not the solution. Kwa sababu daktari mmoja kutoka Amerika aliniambia, Samuel, ni wa pale Bomet Tenwek, aliniambia, "Samuel, we can do Heller's myotomy, but because tulifanya ile ya kwanza Kenya, hatuwezi rudia kama sisi madaktari," kwa sababu Heller's myotomy nikikuonyesha wanafungua pande ya mbele, si mnaona this side ndio wanafungua, lakini pande ya spinal cord hawafungui, meaning that watacut the tight muscles za pande ya mbele za esophagus hapo kwa cardiac sphincter, eh? Lakini pande ya spinal cord hawataweza, so those tight muscles za back hazitaguzwa. So ikawa that's why haiku succeed up to 90 to 100% or even 80 to 100%. So Daktari Bob Parker kutoka kule Bomet Tenwek, yeye akani advise Samuel, that is I remember early 2023, akaniambia, "Samuel, fanya hivi, go to India ama enda US." US nikafanya hesabu yake, bei ziko juu. Nikiwaambia India ndio ilipatikana cheap. America was coming to 3 million for poem surgery of achalasia ambao niliambiwa nitafanyiwa. India nikapata 2 million. Na jambo nataka kuwashangaza nalo, na ndio maana nimesema nifanye hii video, ni ya kwamba matibabu India ni very cheap, na usidanganywe na mtu. India treatment is very cheap. Pili, India kuna hospitali nyingi sana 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 sana.
Because the population is very high. India wako 1.6 billion, I guess, as per now. So mahospitali ni kama masupermarket ama maduka, ni nyingi sana. Safari yangu ya India ikawa mimi Samuel Sane nitatafuta mbinu ya kwenda huko, na nikaanza safari, na si rahisi. To be sure where you are going, it is not easy to go in India. Unaweza enda hospitali upate gharama ziko beyond what you are told, na nitawaambia siri za India zote kuanzia sasa. One, nilipatana na mabrokers walinipatia quotation ya juu. Kwanza wakani mislead, wakaanza kuniambia hii surgery umeambiwa na daktari wako Kenya, sio watakufanyia, utafanyiwa robotic surgery. Nikakumbuka Daktari Bob Paka akiniambia you need poem surgery of achalasia, na hapo na mimi si mjinga, nikaingia Google nikaanza kufanya research yangu ya poem surgery and the best treatment for achalasia cardia. Nikapata the best ni poem surgery of achalasia, inaitwa peroral endoscopic myotomy. Haya, twende safari ndio hii. Nikakana, nikakataa na nikasema no, I stick to poem surgery yenye daktari aliniambia, kwa sababu already niko na ile background nimejifunza kutoka kwa Google na imenisaidia. Jamaa aka insist, wacha niseme huyu jamaa ni Mkenya na ni broker. Aka insist, tutakufanyia na hiyo hiyo unataka sasa itakuwa 1.6. Okay. Nikamwambia wacha ni consult watu wangu, na pili by then kuna NHIF by then was working. It was doing very well. Nika consult, nikaambiwa you need verification, not verification, inaitwaje you need approval from a government approved doctor. Okay. Nikasema ni sawa, nikaenda Kenyatta, nikapata daktari mmoja ambaye alinipatia ile approval, nikapeleka KMPDC, KMPDC waka approve, nikapeleka Ministry of Health waka approve, nikapeleka NHIF ikawa approved, na nikapewa 450,000 inaitwa guarantee of payment. Nikaambiwa sasa utaongezea ile quotation umetuletea kutoka kwa daktari wako wa Kenyatta ambayo ilikuwa one of the hospitals in India, na they charged me, to be sincere with you, 1.4 kutokana na wale wa kwanza ambao walini charge 2 million na 1.6, but naye daktari sasa hapa amefix 1.4 million. Well and good. Safari inaendelea. Ndio nikaambiwa na one of my friend alikuwa anafanya NHIF, who was a very senior person and a close friend to me wa zamani, akaniambia, "Samuel, don't stress yourself. This money is too much. I feel jitafutie hospitali." Ndio nikajitafutia hospitali na nikapata hospitali moja in a city inaitwa Hyderabad City, na ndio nikaenda that hospital. I want to tell you this. And from 1.4 ile ya yule daktari wa Kenyatta, nataka niwaambie, niwaletee the true story. From 1.4 I was charged 800,000. Nimeokoa pesa ngapi sasa? 600 kwa huyu daktari. Nikakumbuka maneno ya yule rafiki yangu wa NHIF. Haya, pili, nikapata nimeokoa from 2 million, nimeokoa pesa ngapi? Hebu fanya hesabu, 1.2 million. Na ndio ninawaambia India matibabu ni rahisi. Mimi hata sikungoja, my family members and friends wakaungana, wakanisupport, wakaniongezea pesa ya juu, pesa ya ndege, visa. Safari yangu ikang'oa nanga, mi nikaenda na nikatibiwa. And I'm telling you, after 3 days I was treated. Na niseme hivi, matibabu Kenya sio kusema hakuna. Kuna yale matibabu ambayo yanapatikana Kenya. Like now, to be sincere with you, mimi siwezi refer mtu aende India kwa matibabu ya moyo unless it's a very complicated case. Kuna hospitali nzuri sana pale inaitwa Tenwek Bomet, inaitwa AGC. It's a very new, one of the best in Africa ya moyo.
Na madaktari hata wengine wametoka US. Why should I refer someone aende India na kuna hospitali wapi? Bomet Tenwek. Kenyatta pia, wacha tuseme ukweli, pia Kenyatta National Hospital, na ukiona iko crowded, enda Prime Care, pale tunaita private wing. Kuna hospitali nzuri. Matibabu ya kansa pia kuna hospitali zingine nyingi. Nasema hivi na nijulishe Wakenya leo, don't rush. Fanya research yako before upeleke mgonjwa wako India. Pili, tafuta hospitali ambayo ina sifa nzuri, ambayo hospitali hii hawa exaggerate cost zao. Wakikwambia ni 200 ni 200, kwa sababu kuna hizo hospitali ziko. Na mimi nawaambia ukweli, wakisema ni 100 ni 100. Si saa ile mgonjwa umefika India wana exaggerate. Wacha nikusomee maneno nimeandika hapa na ndio uelewe. Kuna macartels and agents na ni wengi, wengine ni Wahindi, wacha niwaambie ukweli leo. Wengine ni madaktari ambao hawajiamini, ambao wako na tamaa zaidi. Kuna madaktari wazuri sana Kenya, lakini kuna wengine wameharibu sifa yao. Akiona hata kutibu Kenya, anakutuma wapi? India, mahali amefanya memorandum of understanding, anapata kickback. Wanapata, after doing my research, unapata 100,000, 200,000, 500,000, inalingana venye wanajua mgonjwa wao ako namna gani. Kama una uzito wa pesa, wanaongea pale, wanasema make this amount, this is the money we want, hiki ndio kiwango tunataka. Kuna agents, kuna doctors, cartels ni wengi wa kupeleka watu India. Na mimi nawaambia nikiwa na uhakika what I went through. Mimi siongei story ya mtu mwingine, la hasha, naongea ukweli wangu. There are so many people of this kind, hawana huruma kwa wagonjwa wetu. I imagine how much I suffered, how much money nilitumia Kenya kwenda kutafuta matibabu. I used to come to Bomet Tenwek, ninaenda sina hata saa ingine napiga simu nitumieni pesa, sina. Alafu unaenda kuexploit mgonjwa. So sad. Tuendelee. These people, these agents wana exaggerate cost ama wana inflate ama wana escalate quotations. Wanaambia hospitali ama wale wanafanya kazi na hizo hospitali, wanaambia ongezeni bei, huyu mgonjwa ako na pesa fulani, ako na pesa. So sad. They are these people, they inflate the cost. Haya, tuendelee. Na wanapewa commissions. Another thing, wanaweka hidden charges. Sasa for example, nikupatie a good example. Mimi Samuel Sane, pengine nimeenda hospitali B, nimepewa ile quotation. Unajua wanakuambiaje pale? First we need to do evaluation tests. Na ni kweli India huwezi tibiwa kama hakuna evaluation test. Test lazima zifanywe. Pili, after this, na ndio nilifanyiwa mimi, ndio wanakwambia the plan of treatment. Wanakwambia tutakutibu na surgery fulani. Kama for example, mostly cancer patient wanatibiwa na robot. Kenya hatuna robot, wacha niwaambie ukweli. Lakini wale wa India wako na mashini za nguvu sana. A very good hospital iko na hizi mashini za robot, na wako na a lot of experience because wako na wagonjwa wengi sana. Kuna pia magonjwa mengine ya kansa yanatibiwa through laparoscopic. Unawekwa kashimo kadogo. Hata Kenya hiyo iko, hiyo nawashua Kenya kuna hiyo ya laparoscopic surgery iko na inapatikana na pia ni nzuri. Na kuna ile general surgery ile ya kawaida daktari amesomea anafungua, inaitwa open surgery, wanaweza tibu in India, Kenya, anywhere can be done. Sasa unapata, nimeambiwa wanaficha hii siri, wanakuambia tutaenda kukufanyia hospitali yetu na robot. Wewe ushaingia ndege, na kwa sababu ni kwa wenyewe, hauwezi enda kuzusha huko, huwezi enda kuleta vurugu huko, unafanya venye unaambiwa. Already usha book ndege, ni hasara ku rebook ama to cancel a flight is very expensive and costly. Sasa inabidi ufanye venye uliambi, kwa sababu kuna plan imefanywa, walikudanganya ukienda pale unafanyiwa through Which procedure na inafanyiwa na nini. Wanageuza, they will do a cheaper one, wanaweka ile ya bei kali kando, but the cost ni ile ile. Tunaelewana eh? So wanaweka hidden, ilikuwa hidden charges. Wengine wanakuwekea mabei ambazo huzijui, na kwa sababu ni kwa wenyewe hautaelewa. Kwanza kule siri moja nitawaambia, unajua pale wanatumia rupees. Ukipewa bill haujui kuconvert saa ingine, watu wengine hata wajui conversion, wengine hata hawana time. Kwanza ukuangi na network saa ingine hauwezi enda unless saa hii uko na wifi ama uko na ushanunua line ya India, hapo ndio utaweza kwenda kufanya conversion ujue na nime lose. Alafu huko India unalipa, the best mode of payment ni Visa card ama Mastercard. You swipe the card, it saves you a lot. Mi nawachanua leo na ninawachanua kutokana na mabrokers, kwa sababu hii story unasikia, unaambiwa you need to carry some rupees. Enda Nairobi utajua shilingi yetu inashuka kushuka. Unapewa conversion, unauziwa bei kali sana, unaambiwa 2.5, unaambiwa tu. Hebu ingia saa hii Google utaona rates za Kenya shillings to rupees zinashuka kushuka chini, pesa yetu inakosa value kabisa. Lakini ukienda na Visa card pale, you can withdraw your money, though the withdrawal charges are very expensive. It's around pesa ya Kenya shilingi 400, but ni better kuliko kubadilisha sarafu yako hapa Kenya. So when you go to India ni cheaper ku withdraw money kwa ATM, unless unabeba tule tudogo juu airport, unaweza taka tumaji, unaweza taka ile na ile, vitu kama hizo. So hautaelewa bill ikikuja in rupees. So unachanganikiwa kama mgonjwa ama yule attendant wako. So hii ndio biashara inaendelea wapi? Pale India, kama haujui. Na kama umeenda hospitali ambao hawana integrity, they don't care about a patient, they only care about themselves and their agents, utateseka sana. Tuendelee. They also force extensions. Ukienda ushikane na hospitali wameshikana na broker na agents, they extend siku zako pale, wanakwambia kuna procedure A, kuna procedure B, hatutakufanyia surgery, especially organ transplant. Hiyo mshike hapa, kuna kidney transplant, kuna liver transplant, wanakuextendia bei zako kukaa pale India. Why? Pengine umeenda pale hali mahututi, uko unahitaji to be admitted, ni sawa hiyo, tukatai. Daktari atakwambia this and that, utafaa kufanya hivi, lakini between the international patient lodge na wale maagent mabrokers wana make a deal, na hii deal ya kwamba wanashikana na wale wanawapea accommodation, hoteli ama apartment. Wakishikana ndio ukae pale, kuna kapesa inatoka kwa mfuko yako itaingia kwa agent ambayo atapewa na mwenye nyumba. Nawaambia hii maisha huko India ni expensive. I wish Kenya tukuwe na matibabu yanayofaa. Kwenda India ni expensive, lakini kwa sababu inafika mahali huwezi tibiwa Kenya, inabidi unaenda, lakini unakuwa mjanja na pia you choose the right person to help you. Usichukue brokers, usichukue macartels, usichukue hao madaktari wengine. Nimekuambia si wote wabaya, nimewaambia si wote wabaya. So unapata deal ilifanyiwa kitambo, ukienda pale unapata nyumba iko juu, kumbe kuna pesa inaingia kwa mfuko ya agent wako wa hapa Kenya. Yeye analipishanga nyumba akiwa Kenya na ni pesa yenu. Na saa hiyo umestruggle huku, mumeuza ng'ombe, mumefanya fundraising, mmefanya kila kitu, mna struggle kutafutia mgonjwa pesa ya matibabu. I'm telling you it is so painful, so sad. And I can tell you for free. Unaona pale kwa documentation kama hizi za organ transplant, lazima polisi wetu wa sign, chief wetu wa sign, all these authorities ambazo ziko kwa hiyo document lazima wa sign. So don't make a mistake kuenda India kama hizo documents hazijasainiwa. You need to sign them, ziwe zikaguliwe mapema, ndio ukienda India no wastage of time, ndio zipelekwe kwa immigration, zipelekwe kwa ambassador wetu, ndio zipelekwe kwa Board ya matibabu pale India, kwa sababu huwezi tibiwa, huwezi badilishwa figo kama bodi ya India ya matibabu India haijapitisha. Usidanganywe India pale ati unaweza uza figo yako. No, sheria ya India ni kali, my friend. So you need to prepare before you go to India. Kama ni transplant, kidney, liver, heart, any lung, you must be well prepared. Ndio ukienda India itakuwa rahisi kwako, you be able to save the days utakaa pale bila kulipa extra money ya apartment ama hotel for your accommodation. Tunaelewana? Proper documentation mapema ndio best. I have an experience sababu nimesaidia watu kadhaa na ndio nimeona usiende kuwa pale unaambiwa hivi wewe unafanya no, hata kuwa mjanja. India utaacha pesa huko. Ingawa matibabu ni sawa, lakini sio hospitali zote. I can assure you for free, sio hospitali zote. Tuelewane hapa. Nimewaambia, nimeandika hizi mambo, unaongezewa unnecessary stay and unnecessary procedure. Unaanza kuhesabiwa hii, unaanza kuambiwa hii, hatujafanya hii, kumbe inaingia kwa hesabu pale. My friend, you have to be cautious, get the right team to work with and get a good hospital because there are very good hospitals in India. Na hata ukihitaji mimi nitakusaidia mahali unataka, I can guide you for free. Na mimi huwa silipishi. Nilisema Mungu aliniokoa na akanipatia maisha mazuri. At least now I'm happy after poem surgery of achalasia, and I can tell you for free, you can go to that hospital na hawatakusumbua. They have integrity and it is a good hospital. Hata ukienda Google uangalie rating yao iko chonjo na iko sawa. Tuendelee. Kuna maagents, they don't care. They only care about their pockets, their stomachs. They will exploit you. Kufika India unaambiwa hii ugonjwa imeongezeka, kuna deal inafanywa. Hata si daktari, sionei madaktari wa India ni wazuri sana. Wale international managers wanashikana na agents wa kwetu, wanafanya ukarabati pale, wanakuambia kwa sababu hauelewi na lugha ya kizungu ya India, ya muhindi wa India huwezi elewa haraka, ni ngumu. So unapata wanaongeza extras tests, waangalia hapa to exploit you. Kwa test wataongeza, wanakwambia surgery fulani itafanyika, na kwa sababu utakuwa umelazwa na hautakubalishwa kuingia theater. Theater unafikanga pale operation theater unafika pale kwa mlango, hautaingia huko, hautajua na hautajua the documents that are written there. Nimewambia imeandikwa na yes ni English lakini in rupees hautajua, so inakuwa ngumu kwako kuelewa kwa haraka, and because you are desperate, ulipeleka mgonjwa wako akiwa hali mahututi, you are saving the life of your loved ones. I'm telling you, pale utachanganikiwa na ndio unakuwa exploited. Mi najua someone who was to be exploited, nikaingilia na nikakataa, nikamwambia, "No, you are not going to do this. We know this, even charges of other hospital ni hii. Mimi sitakubali our people to be exploited nikiwa ninajua na nikiwa najua njia. No way, I will not allow." Tuendelee. Mambo ya logistics dependency ni hapa, tukiingia ni mambo na ndege, mambo na visa, documentation zote za kusafiri. Wacha niwapatie breakdown. Ukiingia safari ya kwenda matibabu India, visa ya India inaitwa medical visa na hauruhusiwi kwenda bila medical attendant. Sheria ya India ni hiyo, na unaruhusiwa up to two medical attendants. So hawa brokers na macartels wameset watu wao wa kuwafanyia visa at an extra charges. Tunaelewana hapa? At an extra charges. How does it happen? For example, visa ya India ni approximate kulingana na bank yako inalipagwa huwa na Visa card ama Mastercard. Hakuna broker kulingana na sheria ya Indian High Commission, hakuna broker ama agent anaruhusiwa, hakuna any other organization inaruhusiwa kufanya visa except Indian High Commission pekee.
I, Samuel Sane, can do it for you for free. Ama nikitaka utake kunipatia kachai ni sawa, hiyo ni hiari yako. But unaweza pia enda cyber, though hata kwa cyber inakuwa ngumu kwao kuapply hiyo kitu. So inakuwa challenging sana. Kuna wale appointed people ambao they charge extra money, alafu pia wale agents wanakusaidia kubook ndege, wengine wanaweka extra charges zao. And let me tell you, wanakupatia ndege very expensive za kwenda India. Kumbe kuna kickbacks na commissions za hawa majamaa wa macartels. Inapangwa, unawekewa hapa, unafanyiwa hivi, unafanyiwa hivi na hivi. Ukifika India pesa yako ishaenda pande ingine. Tunaelewana? Tukiendelea hapa kwa visa, huwezi ingia ndege bila kitu inaitwa fit to fly documents. Ukiwa na visa ya hauwezi. Visa ya medical huwezi. Itabidi you get the forms za airline, ujaziwe na daktari wako akwambie hivi na hivi na unaruhusiwa kuingia kwa ndege. Yeye ndiye atasema, sio ndege itasema unaruhusiwa. Daktari wako atasema, naye daktari wa ndege apatiwe ile document, aende through na certificate of fit to fly, aende through, akubali, approve, aseme finally unakubalika kuingia ndege. Ndio sasa inashikanishwa na visa, wewe unaanza safari ya kwenda India kwa matibabu na ndege. Another thing ambayo imeumiza watu sana, misinformation and misdiagnosis. Niwaambie siri moja, na hii kitu watu watanichukia, wengine watanipenda. Afadhali unichukie, lakini afadhali unipende kwa kusema ukweli baadaye. Misinformation inakuja wakati Samuel Sane nimeenda hospitali, nimechanganikiwa, hospitali ya kwetu haijaweza kujua ugonjwa wangu, ama nilienda nikapata mashini zao hazijaweza kukagua ugonjwa wangu ni mgani. Ninaambiwa wewe uko na tumor, you have to go to India. Hapa cartels na daktari ambao hawana knowledge ya kukutibu, pengine ni general physician, na hii shughuli inafaa kufanyika na oncosurgeon. Yeye hataki oncosurgeon wa Kenya akufanyie, anataka uende ile hospitali wako na memorandum of understanding na wao, uende India utibiwe huko ndio apate kickback yake, sababu ameshindwa na diagnosing. Tunapatana? Wengi wameenda India, unapata aliambiwa ako na cancer, akifika huko akifanyiwa evaluation test inaonekana hana cancer, ni tumor tu ya kawaida ama ni growth. You end up spending a lot of money kwa ndege, visa, kitu ingetibiwa Nairobi, wewe unaipeleka wapi? India, kwa kutojua, kwa sababu you are misdiagnosed and you are given false information ama wrong information. Na hiyo ndio macartels and my agents wengi wanafurahia hiyo kitu India. So tafadhali, na mimi nakuomba, Kenyatta si kubaya, ni venye tu kuna wingi wa watu, na ikishindikana kwenda Kenyatta, kuna Bomet Tenwek. Kimbia Bomet Tenwek. It's only a night, a day. Go to Bomet Tenwek. Enda another hospital ambao una trust na ina sifa nzuri. Kimbia ufanyiwe proper diagnosing, ujulikane shida yako ni gani, kuliko kwenda kupeleka pesa mingi India na haikuwa na maana. Tunaelewana? This is what is happening kwa hii dunia ya medical tourism. Ma agents ni wengi, cartels ni wengi, na madaktari ambao tunawaitaga rogue, eh? Na lugha nyingine inaitwa unscrupulous, eh? Tuachane hata tuna hiyo, hata imenishinda kutamka. Niseme jambo lingine ambalo watu wangetaka kujua hapa kwa exploitation. Nimewaambia umepewa a good quotation, unaambiwa ugonjwa wako uta cost 200,000, lakini ukifika India unastukia mambo imegeuka, unaanza kupewa hesabu ya 500,000 na haukuwa umepanga, haukuwa na hiyo budget. Watu wenu wali fundraise ikafika 700,000 pamoja na ya ndege, ikabaki ya treatment ni 200, ya ndege ilikuwa 300 na pamoja na malazi na kila kitu. Utatoa wapi hii ingine 500,000? Kwa sababu imeongezeka tena.
300,000. So in total you'll need 1 million. Tunapatana? Look, you need proper planning. A good hospital, tuelewane, hata tuseme ya contractor ukimpea kazi kwako, anakuambia roughly ama estimate itakuwa 700,000 kujenga hii nyumba iishe. That is approximate. Na ikizidi sana, is supposed to add up to 15% extra money. Si kwenda kupewa 60% ama 50%, the money that you never had. Utafanya nini? Na uko India kwanza. Sasa hapo ndio unaambiwa, unasikia story, lazima tu fundraise. And this is what is happening, which I don't like it. Mimi siipendi. Unless ukitoka Kenya uliambiwa hauna enough money because there are some emergency cases, unaweza enda na 100,000. Daktari wa India hawajui ugonjwa ni upi na imeshindikana hata Kenya. At that point you can go with 100,000 ama 200,000 less money, ukijua ya kwamba you need more because ugonjwa ukijulikana ni upi, tutaweza kuraise pesa na tuokoe maisha yako. Lakini ulipewa quotation na wanajua kabisa ugonjwa fulani unatibiwa na 700,000. Mtu ameenda amekuwekea 300,000 ama 500,000 extra, utatoa wapi ukiwa India? Na pengine kwenu mlifanya fundraising. It does not sound good and I feel uncomfortable and that's why I'm making this video, ndio watu wajue ya kwamba si fair kabisa. Na ndio umeona story ingine ina trend kwa mitandao, eh? I feel bad. I feel bad. Na mimi nasema ukweli, watu wetu tuchanuke sasa. Na hao watu ndio wanazuia wengine tuwasaidie. Kuna watu wengi wanahitaji kwenda India matibabu, na sasa inafika watu wanaogopa because wanaona hii ni scam. Let me tell you the truth. A good hospital will not charge extra money at that high much, that high percentage. A good hospital will decrease or increase at 15%. Na wacha niwaambie, I know a good hospital ambao hata ukienda ukiwa na, kuna rafiki yangu nilimtuma huko, wakaenda wakamwambia, sisi ugonjwa wako hauhitaji surgery, si venye uliambiwa. Sisi tumefanya evaluation na hatutakufanyia surgery, we only need to do injection ya dawa fulani, na hiyo shida itaenda ikiisha, ikipungua, ikipungua, and it happened. So there are good hospitals that they are not interested with your money. Na ni kweli hata huyo patient alifurahi sana, akaniambia yenyewe hiyo hospitali wako sawa na wanaongea vizuri na wamefanya vizuri. The truth of the matter is this, let us know what we are doing and where we are going, na to avoid cartels and agents. There are so many, there are so many. Be cautious, be cautious, be cautious. Watu wangu, be cautious. Na ndio unasikia watu wengine wanaenda India, wanaenda kufundraise huko. Sisemi about anybody. I feel bad unapopeleka mgonjwa wako India na angetibiwa Kenya. Nimewambia good example, enda Bomet Tenwek. Hata SHA huko nilienda kupeleka mtoto mwingine huko na wakaniambia wakati huyu mtoto atafikisha kilo ya kufanyiwa surgery ya moyo, SHA italipa. Sitaki kuongea mambo ya SHA because I'm not sure, because some people are complaining about it. But hospitali iliniambia SHA itagharamikia up to 952,000 pale Bomet Tenwek. Ugonjwa inaweza tibiwa Kenya. Why should we take it to India? Why? May God forbid. Na mi husema hivi, kama nitapatana na rafiki yangu ama mtu yeyote, nitamsaidia kulingana na ilivyo. I will not rush kusaidia mtu, kimbia India, kimbia. No, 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 no. Take your time. There are so special treatment in India. Kuna special machines hao watu wametupita mbali, lakini kama inaweza tibiwa Kenya, mbona tuende India? Watu wangu, let us reason na tujue tunaenda wapi na tunaelekea wapi. Let us not take advantage of our vulnerable sick people here in Kenya. Watu wanateseka, wacha tusaidie wale watu wanafaa kusaidiwa, wale wanafaa msaada tuwachangie, eh? Na tukiwachangia waende wapone na Mungu atatubariki, lakini sio kutake advantage. Unapata mtu mwingine pale anaenda kusema niko na mtoto mgonjwa, niko na mzee mgonjwa, ilhali anaenda pale pesa iwekwe kwa account. Akishapata pesa, hata akifika India story imegeuka, unasikia amerudi Kenya Na shida yake hata imejamaliza one week. They are sick people. Na mimi nilisema, may God forbid, over my dead body, I will never do that, and may God help me, because ni kujiletea laana. Let me help for free, venye Mungu amenijalia ni sawa. I'm ready to help anybody who wishes to come to me, nimsaidie aende atibiwe, na Mungu anibariki huko mbele, and I'm ready for that. Lakini historia ingine hapana, hapana. Si Mungu aliniponyesha. Saa hii nilifanyiwa poem surgery through the mouth and I'm a happy man. Watu wangu, hebu tuchanuke. Nirudie tena, hebu tuchanuke. Usirush kupeleka mgonjwa wako India. Fanya utafiti wa kutosha, na ukishindwa nipigie simu. I'll help you a lot, na nitakusaidia tujue mgonjwa wako ameambiwa anaenda wapi huku. Okay, sawa, tutafanya utafiti. Kuna njia ya kupata intelligence ya kujua hiyo hospitali kama inafaa kusaidia. I know and I know because nimeshaipitia huko na nilisaidika na nikahepa hiyo mitego for example, I can tell you nimesaidia over 18 patients. I remember kuna lady from here Kajiado West anaitwa Nancy Milanoi. Nimesema nimtaje kwa sababu aliniambia niongee about her because Mungu alimtendea. She was stage 4 cancer patient na alikuwa na issue ya breast cancer. Alikuwa anaambiwa aweke 1.3 million kwa account before akanyange India. Nikamwambia it never goes like that. And if you want to prove it, I can give you a video. You can reach me nikutumie hiyo video yake tukifanya na yeye nikiwa India. Nilienda mpaka nikamtembelea. Alikuwa na only 176,000 kwa akaunti yake. Na alikuwa hali mbaya, stage 4 mnajua si sawa. Na akaingia akaanza matibabu, and before aanze matibabu tulibadilisha ile hospitali alikuwa ameambiwa aweke 1.3 na tukaweka a different hospital na ambayo hakulipa hata ndururu akitoka Kenya. Nikamsindikiza mpaka airport na akaenda akalipa only evaluation test. It was costing around 54,000 pesa ya Kenya. Ndiposa akaambiwa na daktari, we are not going to do the surgery because it is beyond. We are going to do only medical management ya stage 4 cancer. Akakaa India 6 months. So I'm telling you what I know. So it is not hard. I'm free to help you. Wewe uko na mgonjwa anateseka, I'm ready to help you. Na mgonjwa wako aende atibiwe na aende mahali sawa na mahali hata kuwa exploited, because there are so many people. Wacha tu nisiongee, sababu saa ingine huwa inaniuma sana nikiona mtu ameenda amelipa, unasikia ugonjwa unaweza tibiwa India na 600,000, amelipa, ameenda kulipa 2 million. It is so sad. Mwingine unasikia analipa 4 million. Why that? Na ni ugonjwa wa 1 million. Ukisikia ugonjwa wengine wanasema 4 million, ujue ugonjwa unatibiwa na 2 million. Ni kuhesabia yale magonjwa ambayo ni expensive India. Kidney transplant, liver transplant, bone marrow transplant, heart transplant, lung transplant. Hayo magonjwa ukisikia ni transplant, ni very expensive and very costly, na yanataka mpango mzuri. I'm telling you for sure. Yale ni yale magonjwa ambao mpaka ufanye, I don't know, sijui ni expensive in India because they involve a recipient and a donor. Tunaelewana? Na sasa hapo ndio patient take advantage. Anyway, that's for today. Nikutakia wakati mwema na wakati mzuri na mwaka mpya wa 2026 wenye baraka za Mungu. And let us be smart upstairs. Tujue tunaenda wapi na tunaelekea wapi. Don't rush. Ingia hospitali karibu na wewe ambao unajua una trust na iko na heshima yake, utibiwe. Na ukishindikana kutibiwa, then you can proceed to India. And before you proceed, inquire first, chunguza na utapata hospitali hapa hapa. Let me finalize by saying this. Magonjwa kama cancer, kuna those cases that can be treated here. I remember very well, niongee hii. My father, as I had said earlier, my father alikuwa na colon cancer na alifanyiwa surgery Guru Nanak 2000, mwaka wa 2000. Nashukuru Mungu haikuwa imeenda sana na wakatoa that cancer. The only problem they never did, na sitawa blame because maybe by that year I was very young, Hawakuwa na nini na matibabu zaidi ya hiyo, walimfanyia surgery na yule daktari alimfanyia, Mungu ambariki, anaitwa Dr. Dagwatha. Siku hizi nafikiri ako Nairobi Hospital. Alimfanyia hiyo surgery ya kuondoa hiyo cancer, na my father aliishi 12 more years. He passed 2012 na kansa ilirudi na nguvu sana. So we need proper treatment ya kansa. Inaweza tibiwa Kenya, kama surgical inaweza tibiwa even medically managed here in Kenya. So wangeendelea kumfanya ile chemo management or even radiation, ingekuwa sawa na angeendelea kuishi. So msiogope wenye wanaumia. God has a solution for you. God has a solution for you and wishing you a quick recovery. God bless you. Have a wonderful time.